Rigathi Gachagua wataua President William Samoei Ruto na pressure.
Akikupea viatu akuongezee mattress mahali utakuja kulala. Akikupea mattress muitishe transformer ya stima. Unataka hata wewe transformer kwa boma yako, si ndio? Kamueni hiyo ng'ombe kabla tuchinje bwana.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Mimi nawaambia tu ukweli, William Ruto ako Kilgoris kwa sherehe ya msichana yake, lakini ni mwili tu iko huko. Lazima naangalia tu Gachagua, Sifuna, Gachagua, Sifuna. Hata aoni hiyo mkutano ya Kilgoris yake hiyo sherehe ikiisha.
Hello.
Kwa sababu ile mambo inasemwa Kakamega, ile mambo inasemwa tu Kajiado ni mbaya.
Ng'ombe isikufe na maziwa, si ndio? Wangapi wanasema ikamuliwe sawa sawa? Ikamuliwe sawa sawa.
Ambieni must go, vindu vichenjanga. We bana, vitu zinatembea usiku na mchana. Silo na kumusi inywe. Ambieni huku wenu bana, engineer ameamua. Na hakuna liwalo na liwe, engineer ameamua.
ODM! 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 Ruto! Ruto!
Hii moto ya makaratasi haizimiki. Eh? Why? Why did you lie to the president that within 6 months mtakuwa mmezima hii moto ya Sifuna? Oneni sasa. Mmeamusha a sleeping giant. Walikuwa tu wamekaa ndee. Tutam Battalion. Hii block ya Western hii inawapeleka nyumbani. Tuliwaona na hamkusikia.
Si utakuwa unatafuta kifo.
Mjua Uganda mmeambiwa hivyo by Mnatafuta
Watu wa Uganda, Museveni, umeambiwa hiyo tabia ya kuleta watu wanachukua kura Kenya. Ati ndio siku ya election wanakuja kupiga kura kesha Kenya.
Unatafuta kifo.
Wa Uganda mnakuja Kenya. Hamutarudi.
Wameambia hawatarudi na wasidhani ati tutawaadopt ama tutawaassimilate.
Ai, wapi? Tutadila. You cannot come and interfere with a democratic, accountable, verifiable election to put Edwin Watenya Sifuna as president.
Watu wa Kakamega, watu wa Kakamega na Western kwa ujumla, ha? Mnataka wale wengine wanapenda sisi ndio Sifuna wapeane nini? Watu wa Kakamega tayari wamepeana kila kitu. Nimeona ng'ombe kwa mkutano. Si ng'ombe, si viti, si pesa, si kuku. Mnataka wale wengine wanapenda Sifuna wapeane nini? Niliwawarn, nikawaambia hii kijana mtaua na mapenzi.
Ati hiyo ni pesa ya Sifuna.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Na nasikia mambo bado, mambo bado, bado, bado. Mambo bado. Nimeona watu wa Mbutere wakifagia barabara.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Na vijana wa Kenya wale ambao pia wanaitwa pachera. Shida yenu gani? Shida yenu gani? Watu wa president wote wanaenda out of Kenya. Kwali nyinyi shida yenu ni gani? Shida ni gani? Hamna mistari, shida ni gani?
So guys, mi acheni tu niwaambie, leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize, Harusi ilikuwa green ama brown? Alafu niulize.
Uwanja wake kaingia.
Okay. Watu wakivanga wig inakuanga kufunika forehead na ama wig ya bibi ya okay. Wa mambo ni mengi.
Si umesikia huyo kijana anaoa msichana ya President Charlene Ruto? Si umesikia pia yeye ni mdosi? Pia yeye ni tajiri kule Tanzania, yeye pia ni tajiri. Si unaona pesa inaenda kwa pesa, eh? Pesa inaenda kwa pesa. Wewe kitu uko nayo ni suruali ya chwani, wig chafu, kucha ndefu za bure, na uko demand zako ni hiha. Oh, I need a rich man. I need a rich man. Kitu uko nayo, you have nothing and you want to attract wealth. Ibro ritu mitika meru. Tafuta rika yako, size yako, class yako, mtafute hiyo wealth unataka pamoja. Kama uwezi, ibro ritu minembulu.
Watanzania, haikuwa ifike hapa. We are sorry. Dear Tanzanians, we are sorry. Lakini niko na swali. Wale mabloggers, not bloggers, wale watu naonanga wanasema two term, two term. Siwaoni hapa. Kwani hamuko invited? Anyway, hapo ndo huwa mna draw the line. Mkae mkijua nafasi yenu.
Utangoja. Ati ama princess, princess wa nani?
Anyway, nyi mjue tu bedhe huku kwetu Kakamega tushaambiwa na Cleophas ya kwamba Rigathi amedecide ana support HE. Kwa hivyo mkituruka, the internet never forgets. It never forgets. Kwa hiyo mengi na machache, one time. No, no. Yeah. One time. Iko mtu tu ninahurumia we. Hey. Nahurumia mzee wa Charlene.
Katika siasa hakuna kitu mbaya kama mtu anaga msimamo. Mtu anaga msimamo, mi watu kama kina Onyonka na kina Kibagendi au si watu wa kusikiza. Leo kija, unaona Linda Mwananchi, kesho kwa Matiang'i. Hao watu wanaga msimamo, watajua nani endorse. Hao ndio watu wanataka kuja kutupiganisha, lakini wacha tuwaambie kitu moja, watu wa Matiang'i. Saa hii kwa opposition, wale watu the most consequential principles, wengine ni macook na mawatchmen huko nyuma, hawa kina Matiang'i. The most consequential ni Kalonzo, Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna. Hao ndio watu wa maana, wako na numbers pale kwa opposition. Na ile ticket itatoka kwa hao watu watatu, itatoa watu wawili. Na mwache kutusumbua bana. Sasa juu nyinyi mmeshindwa consolidate kwenu na kura zenu ni kidogo, mnakuja kusumbua watu wako na kura mingi. Just because we are tall, we are taller than you are, you want us to squat for us to appear short. Fanya hiyo pumbavu. Kibagendi mkitaka, hata tuliambiwa Nyoto mmenunuliwa na Ruto. Ameni, endeni kwa Ruto. Si hatuna haja na nyinyi. Lakini wale watu wa maana wanajulikana ni watu watatu. Wao wengine wakae mahali yao ati principle. Principle ya saa ngapi?
Oh my God.
Unajua shida zetu zote zinawezaisha na hata kampeni ishe na tuweke H wetu huko State House and we can be living happily ever after.
But mimi naye nasemaga je, Kadide pia everything happens with a reason. Mungu anampangia aibu kubwa hapa mbele.
And also unajua tutaki H wetu apate kirahisi.
Oh.
Let us go battle vizuri sana.
Mundu kumundu.
Mundu kumundu.
Macho kwa macho. One time.
Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana. Mimi ni deputy party leader wa Riggy-G. Mnajua mjui? Niko na taarifa. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche. Ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
My Lord, I wonder.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe.
So guys, a lot has happened today. We were in Kakamega County day one. And I want to say this, and I know most of you guys were saying, oh, HE Sifuna amerudi Western tena. And he's a national leader. That is why in all his speeches he's been speaking in English so that everybody from the country can listen and hear him very well. But I also want to say this, it's very important for him because we want to tick all the boxes. Msianze kusema hana backing ya kwake, ya kwao, oh, watu wake si By the way, Western usiposimama na chama cha Sifuna. And let me tell you how serious it is. Leo tukiwa Kakamega Town, guess nani ametujoin? Deputy Party Leader wa DCP, Cleophas Malala. Ameshika mikrofoni akasema yeye ndio Sifuna, na akasema atoboe sitoboe, tukasema toboa. Akasema kuna ujumbe kutoka party leader wake Rigathi Gachagua, Riggy-G. Amesema ati ako ready kuendorse Sifuna for presidency.
Hawa Ruto amewapiga 10-0. By the time they wake up, Ruto atakuwa State House second round. Now, Edwin Sifuna says President Ruto hana akili. I want to use two scenarios then tujue nani hana akili because you know we see Ruto is making some communications and people don't know. Ruto amebadilisha game. Unless you reason out well, you won't understand. Now, every rally, and Edwin asikudanganya kwamba kuna rally ya bure. Every rally that Edwin anafanya, ana spend over 10 million. Every rally that Ruto does, ana spend over 20 million because Ruto is the president of the country. So the logistics are more of expensive. Sifuna, because you see branding peke yake ya hiyo rally ya Sifuna, it's almost 3 million to and above. 3 million plus. Ukuje weke hizo choppers wanatumia, weke hizo magari la hizo magari wanatumia, weke tickets wanatumia, mobilization, kila kitu, hizo mambukinya zikibeba watu. They spend another 3 million plus. So wanza kuweka logistics, the committees and everything.
Game over.
Na hizo matents na kila kitu. So they spend like 10 million plus. Hii ni pesa wamechangisha. Ruto akienda kwa mkutano ana spend 20 million. Now reason is this way. Because Ruto anataka ku make communication to the security officers, ama tuseme kama walimu ama madaktari. Anaona akienda Busia aitisha mkutano, atakuwa na crowd ya those 10,000 people to address. But kwa hiyo 10,000 hata hutapata watu 500 si walimu. And yet you want this message to reach the teachers. What do you do? I spend 20 million kwenda Busia kutengeza mkutano. Then wale huta address walimu 500. Watu na address ni wa departments tofauti, sector tofauti, ama maybe hata hawana kazi.
Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche. Ni mwecheche.
Jehova. Niliwaambia tuendee deputy president. Sisi tunaendea kiti ya urais. Jack Wamboka leo amekaa akisisitiza, Matiang'i tunakuheshimu na unaweza. Sawa. Kalonzo tunakuheshimu na unaweza. Ni sawa. Rigathi tunakuheshimu sana na unaweza, lakini mtu ambaye atatoa Kasongo kiti ni Edwin Watenya Sifuna.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Nitoboe nisitoboe?
Kuna mzee wetu hapa anaitwa Atwoli, sisi tunamheshimu sana, si ndio? Atwoli alisema ndio nikuwe rais mimi lazima niende kwake anipatie bilioni 1 ya kukampeni. Mimi nimemwambia raundi hii tunaingia State House na matembo. Tunaingia State House na shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ni afadhali nikuwe na deni yenu nyinyi wa Kenya kushinda nikuwe na deni ya Atwoli wakati mimi ni rais.
Hello.
Ambieni huku wenu bana, engineer ameamua. Na hakuna liwalo na liwe, engineer ameamua.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa useme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.